السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Wapenzi watazamaji, ni furaha iliyoje tunapoungana nanyi tena katika kipindi hiki cha Ukumbi wa Fiqh, kipindi ambacho kinawakujieni moja kwa moja kutoka katika stesheni ya Horizon TV kutoka hapa Nairobi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii kubwa, kwa sababu ni fursa ambayo inatufanya sisi au inatupatia nafasi ya kuweza kushirikiana nanyi na kujikumbusha mengi kuhusiana na dini yetu teule ya Uislamu. Mpaka sasa katika kipindi hiki ambacho huwa inawakujia siku ya Alhamisi, tumezungumzia ibada mbalimbali ambazo Muislamu anahitaji kujua kila leo. Kwa sababu kama tunavyokumbuka ndugu zangu ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lengo kuu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi Muislamu ataweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ataweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotambua au atakapotambua na kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kuabudiwa namna gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha vipi ibada hizi zifanywe. Ndio maana masheikh wetu wametupasha mengi kuhusiana na ibada mbalimbali. Na katika vipindi vilivyotangulia tuligusia ibada za swala za sunna kama vile salatul istikhara, kama vile salatul janaza na zinginezo. Na leo vile vile tumeonelea kuzungumzia aina fulani ya swala ambayo Muislamu anahitaji kujua hukumu zake mara kwa mara. Lakini kabla ya kuwapa mada ya leo, nimtambulishe Sheikh ambaye ameshawasili mpaka sasa, ambaye ni Sheikh Muhammad Salihu. Falyatafaddal mashkura.
Jazakallahu khairan. Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi tabaraka wa taala, mada tukayozungumzia leo ni sala ya musafir. Kama tunavyojua, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumwabudu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifi nafsi isipokuwa kulingamana na uwezo wake. Vile vile Allah akasema fattaqullaha mastata'tum, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mnavyoweza. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni rahim, latif kwa waja wake. Ndio maana mwanadamu anapokuwa yuko nyumbani hali yake ni tofauti na anapokuwa safarini. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa baadhi ya ruhusa ambapo Muislamu amepewa akiwa safarini ili yeye aendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina na matatizo, pasina na shida, pasina na uzito. Allah subhanahu wa ta'ala akamlegezea kamba katika ibada zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasuhu kama yakrahu an yu'ta maharimuhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, ya kuwa Allah hupenda Waislamu wa appreciate zile ruhusa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Na miongoni mwa ruhusa hizi ya kurahisisha ibada zaidi tunazipata katika hali ya msafiri anapokuwa katika shughuli zake za safari za hapa na pale. Basi nimpe Sheikh Swalihu fursa aweze kutupatia mukaddima wa somo letu la leo. Falyatafaddal mashkuran maajura.
Barakallahu fika Sheikh Muhammad, jazakumullahu khairan. Watazamaji wetu wapendwa, mada hii ambayo ni swala ya msafiri au swala, tukisema swala ya safari ina namna zake na ina usahali wake kama alivyotaja Sheikh hafidhahullahu taala. Safar katika lugha ni kukata yale masafa, ndio safari, na khilafu cha kuweko mjini. Na safar Istilaha ni kutoka mwanadamu au mtu yoyote katika mji wake kwenda mahala ambapo itampa masafa fulani kutoka pale mpaka anapokwenda. Katika masafa hayo kama maulama walivyokadiri kwa ikhtilafu zao maulama walivyotaja. Na kule kukusuru swala, kuna swala kupunguza. Jambo la kwanza, swala hupunguzwa. Kila swala ya raka nne kwenye safari utaswali rakaa mbili. Hili ni jambo la kwanza. Nini sasa kasr? Kasr ni kule habs, kujifunga kwamba wewe badala ya raka nne utaswali mbili, au kupunguza zile swala na kukosekana kufikia katika ile raka nne. Na katika taarifa ya kasr sharia ni kukusudia kupunguza ile swala ya raka nne kufanya raka mbili kwa hali yote, hali ya hofu, hali ya kuwa hata kama uko katika safari hakuna hofu yote, lakini uko safarini. Kwa hivyo muhimu hapa ni kuwa upo safarini, hii swala utaiswali raka mbili, so kila raka nne. Mmoja aliuliza, je, Sheikh, magharibi si raka nne, magharibi raka tatu, huwezi kuswali raka moja na nusu, utaswali vile vile tatu. Kwa hivyo swala ya safari kwanza ina namna ya kukusanywa swala mbili uswali wakati mmoja. Kwa mfano dhuhuri ima uipeleke asri, itaitwa jamu taakhir, au asri uilete dhuhuri uswali pamoja na dhuhuri kwenye wakati wa dhuhuri, inaitwa jamu takdim. Na vile vile magharibi na isha, ukichukua isha ukileta magharibi kwenye wakati wa magharibi itaitwa jamu takdim, yani umetanguliza dhuhuri ya isha kabla ya wakati wake. Na ukiwacha magharibi ukiakhirisha ili uswali pamoja wakati na isha pamoja na katika wakati wa isha itaitwa jamu taakhir. Kwa hivyo hizi swala zina sampuli yake, na kila rakaa nne utaswali rakaa mbili kama ilivyotajwa. Na ushahidi wa mambo haya ni kwanza ni Qur'an, Qur'an yenyewe, kisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake, na ijmaa. Tukitaja aya ya kwanza au aya moja kwenye Qur'ani kwenye inatuonyesha masala haya ya swala ya safari, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wa idha darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Hii ni aya katika Suratu Nisa aya 101, kwamba Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, mnapokuwa katika ardhi mkiwa katika safari. Dharaba sikupiga. Unajua lugha ya Kiarabu ina maana mengi sana. Dharaba tasema dharaba fulani fulani, amempiga, lakini dharaba hapa si maana ya kupiga, ile kukata ile masafa, kama umeipiga ile ardhi ya kata ile masafa kwa safari yako. Kwa hivyo mnapokuwa katika safari hakuna makosa kwenu nyinyi kuwa mtapunguza swala. Kupunguza swala sio kama utaswali swala moja au swala mbili, la, ni zile swala za raka nne kama tulivyotaja, uswali raka mbili mbili, ima zote kwa dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, au dhuhuri na alasiri wakati wa alasiri, magharibi na isha wakati wa magharibi, au magharibi na isha wakati wa isha. Asubuhi ni pale pale ilipo mahala pake. Kwa hivyo kwa uchache ni kwamba haya ndio maelezo ambayo tutaka kueleza, tuende kwa kina katika masala haya, na insha Allah taala tutakuwa pamoja ili tupate kujua ni masafa kiasi gani au ni siku ngapi mtu akiwa uko safarini. Kwa mfano mtu ametoka hapa amekwenda Mombasa au amekwenda mahali popote, Kisumu, Nakuru, hapo popote au nje ya Kenya, yani ni siku ngapi unaruhusiwa kufanya hivi? Inshallah haya yatakuja polepole ili tuwe hii ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelileta. Kisha katika aya hii ikimalizia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza aya hii tuliisoma, huyu bwana huyu sahaba huyu Ya'la alisema, Ya'la bin Umayya alimuuliza Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu hapa amesema an yaftinakum alladhina, ametaja neno katika hii aya, ikiwa wale watawafitini wale, mkiwa hakuna amani, mtaswali swala hii ya safari. Mbona sisi tu katika amani? Mbona makusudiwa nini hapa? Hatufai kuswali ikiwa katika amani. Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akasema, ajibtu mimma ajibta minhu, pia mimi nimestajabu kwa hilo ulostajabu wewe, sijui maana nini. Sasa asema fasaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Mtume akasema hiyo ni sadaka, Mungu amewapa sadaka nyinyi, kwa hivyo ikubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hiyo na Muslim. Kwa hivyo utakuta kwamba neno hili yaftinakum alladhina ni kwamba hii ni sadaka Mungu amewapa popote mlipo, katika mkiwa hakuna amani, mko safarini, au iko amani lakini mko safarini. Kwa hivyo utapunguza swala na uswali kama ili itakavyokueleza insha Allah taala. Wallahu aalam.
Naam, jazakallahu khair Sheikh wa barakallahu fik kwa mukaddima huo mzuri ambao umetupatia. Na miongoni mwa mambo aliyotaja Imam ni kuwa kuna wakati ambapo swala ama rakaa za swala hupungua. Na moja katika nyakati huo au wakati huo ni mtu anapokuwa safarini. Na insha Allah Taala mengi katika yale ambayo Imam ameyataja kama alivyosema yatakuja tunapoendelea na mazungumzo, na pia wewe mpenzi mtazamaji utaweza kuchangia mjadala huu kwa kuweza kututumia swali lako au mchango wako kupitia nambari 0798 974747 au ukapiga simu moja kwa moja kupitia nambari 0754 707 707, na insha Allah Taala swali lako litaweza kujibiwa na mchango wako pia kutambulika. Vile vile tuna bahati ya kuwa naye tena Sheikh Ahmed Uthman, imamu wa msikiti wa Landhies hapa Nairobi. Tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu na pia vile vile atupatie mkadima wake. Falyatafaddal mashkura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kuzungumzia ibada ya swala ya musafir au salatu safar, hii ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusahilishia umma huu katika kufanya ibada, kwani ibada ya swala ni ibada ambayo Allahu Jalla Jalaluhu alipoifaradhishia huu umma siku ya Isra na Miraji, akawa ni wenye kuwahafifishia na kuwapunguzia mpaka zikafika swala tano kama ilivyo maarufu katika vitabu vya fiqhi na sera.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika nyakati hizo tano za swala huwa pengine mwanadamu anatokewa na maradhi au anasafiri au anatokewa na dharura yote katika zile dharura ambazo labda itakuwa ni moja katika dharura zinazokubalika katika fiqhi ya swala. Miongoni mwa dharura ni ruhusa iliyotolewa kuhusu mtu anapotokewa na safari. Na safari si jambo kuwa mtu anaweza akalifanya kuwa ni jambo kama yuko mjini kuswali swala tano kwa wakati wake, japokuwa ikiwa amri ipo watu wangeliswali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ruhusa, na ruhusa yenyewe ipo katika misingi ya kisheria, nao ni kama alivyosema imamu wetu, kukusanya zile swala na kuzipunguza zile swala. Na masala haya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, nikiwarudisha watu katika tarikhi, ni kuwa swala zilifaradhiwa katika Isra na Miraji, lakini kabla ya Isra na Miraji ilikuwepo swala, watu walikuwa wakiswali hizi swala za safari au huu mfano wa swala za safari. Na dalili ni qauluhu ta'ala, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila. Aya mwisho Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu. Maulama wanasema hizi salatu llaili zilikuweko, na Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema katika hadithi ambayo ni sahih kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha Makka miaka 13 alikuwa akiswali swala hizi za safari kama za faradhi, yani akiswali salatu alfajiri raka mbili, kisha baada yake akikusanya dhuhuri na asri, kisha baada yake akikusanya maghrib na ishai. Ikaendelea miaka 13 mpaka akaenda Isra na Miraji, bado ikawa swala zinaendelea. Alipohamia katika riwaya ya Muslim, alipohamia Madina ndio ikaja hizi swala tano ziwekwe mbalimbali, ikawa ni dhuhuri na asri na maghrib na ishai, kila swala kwa wakati wake. Ikabaki zile swala zilipokuwa zikiswaliwa katika mji wa Makka zibaki katika hukumu ya kisheria, ziswaliwe katika safari, na hii ikawa ndio ruhusa au arrukhsa. Na ulama wa fiqhi wanasema arrukhsa maana yake hukmun shar'iyyun sahlun intaqala ilayhi hukmun shar'iyyun sa'bun ma'a qiyam hukmu al-asli. Maana yake ni kuwa anasema ulama wa fiqhi, rukhsa Ni hukumu ya kisheria nyepesi iliyotokamana na hukumu ya kisheria nzito, pamoja na kubakia ile hukumu ya kisheria nzito katika mahali pake. Nini maana yake haya? Maana yake nitawapa mifano miwili ndugu watazamaji. Hukumu ya kufunga katika mwezi wa Ramadhani ni hukumu ambayo yaruhusiwa na ni wajibu, lakini hukumu hii ya kufunga katika mwezi wa Ramadhani ni nzito kwa atakaye safiri au kwa aliye mgonjwa. Sasa ikatoka hukumu ya kula katika mwezi wa Ramadhani kwa msafiri na mgonjwa. Kwa hivyo kula kwa mgonjwa na msafiri ni hukumu shar'i sahal. Kisha baada yake anapomaliza kufika akapona, basi inabaki ile ile hukumu shar'i saab katika hukumu yake ya asli. Vile vile hukumu ya kisheria ya kusali swala tano, ulama wanasema hii ni hukumu saab, ni hukumu nzito kwa msafiri, lakini intakala ilayhi, ilitokamana na salatu safar, hukumu ya ruhusa ya salatu safar ambayo ni sahali iliyotokamana na hukumu ya swala tano. Kwa hivyo hizi ni katika zile yani misingi ya kisheria ya dini ya Kiislamu. Inna Allaha yuridu bikum al-usra wala yuridu bikum al-usra. Kisha Allahu jalla jalal, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta makarihuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anapendelea kumwona mwanadamu awe ni mwenye kutekeleza zile ruhusa alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyochukia mtu anapofanya maasi. Kwa hivyo hii ni ruhusa ambayo tunaizungumzia, na ruhusa hii inategemea inaambatana zaidi na katika ruknu min arkani alislami almuhim, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuwa ni wenye kuwahesabu watu kwa as-salat. Sala mtu hafai kuiacha akiwa mjini, akiwa mgonjwa, akiwa katika safari, hata katika hali ya vita. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu hii wa hii sala, na inshallah kama alivyosema imamu wetu tutakuwa ni wenye kuelezea mengi, wallahu aalam.
Naam, jazakallahu khair Sheikh Ahmed, barakallahu fik. Kwa hivyo sala hii ya safari na kupunguzwa kwa sala au kuswali kwa pamoja alivyosema Sheikh ni ruhusa na usahali ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa kwa umma huu, kwa sababu siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia wepesi katika ibada zetu na tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala at our own comfort, na hiyo onyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa mwingi wa rehma kwa waja wake. Imam Swalihu, umetutajia kuhusiana na kupunguza kwa sala. Je, swala hii mtu Muislamu anapotaka kusafiri ni wakati gani ambapo kwamba anapata hii ruhusa? Labda ameazimia ya kuwa safari yake itaanza ni leo na safari yake itaanza wakati fulani, labda saa saba za mchana, na ajua wakati huo saa 7 atakuwa katika pilka pilka za hapa na pale. Je, ruhusa hii inakuja moja kwa moja nia ya kusafiri inapoingia, au ni wakati ambapo kwamba tayari safari imewadia na ashatoka nje ya mji wake?
Jazakallahu khairan Sheikh Muhammad. Kwa hakika kabla sijaingia kujibu swali hiyo, tulisema kwanza kwamba kuna kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Tumetaja aya ya Qur'ani na katika Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya ya swala ya safari au swala ya msafiri ni hadithi nyingi maulama wametuonyesha na wametuambia hadithi nyingi mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kwamba tawatarat al-akhbar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaksuru fi asfari hajan wa mu'tamiran wa ghaziyan, wa qala Ibn Umar sahibtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta qubida yani fi safar wa kana la yazidu ala rak'atayn, wa Abu Bakar hatta qubida wa kana la yazidu ala rak'atayn, wa Umar wa Uthman kadhalika. Wa qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum sallaytu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rak'atayn wa ma'a Abu Bakar wa rak'atayn wa ma'a Umar rak'atayn. Namna hiyo, yani masahaba wasema wao walikuwa na Mtume kwenye safari ya kwenda hija au kwenda katika vita au kwenda katika umra. Katika safari zote Mtume hakutimiza swala raka zake kamili, isipokuwa kila swala ya raka 4 akiswali raka 2 ya dhuhuri, asri na isha. Swala tatu hizi Mtume hakutimiza sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wake hivyo hivyo hawakutimiza swala hizi wakati wako safarini, kwa sababu wewe kwa mfano kama hadithi tulivyosema kwamba hii ni sadaka Mungu ametupa sisi, kwa nini tukata sadaka Mwenyezi Mungu? Mtu hata kama ni tajiri namna gani, lakini akipewa sadaka hata kama shilingi 1000 akaenda mahala shilingi 100 pia atachukua. Tunaona sisi tunaenda katika maharusi mathalan, ndugu zetu wana tabia ile, kuna kitu inaitwa Waitaje ile kitu yao kutoa pesa fulani. Kwa hivyo wote walioko pale huchukua zile kama sadaka, huchukua zile sori, waita sori wenyewe. Ndugu zetu wa Somalia, jaza mila yao, toa zile sadaka wakati wa nikaa zao. Kwa hivyo utakuta pale aliotajiri, akiweko mbunge pale, akiweko gavana, akiweko yoyote, hutukua ile. Kwa hivyo ikiwazishwa kubali sadaka mwanadamu, kaifa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zetu tusiwe na, kuna watu wengine washindani kwenye safari pia hataki kupunguza, maana ajiona ni Muislamu. La, la, la. Hakuna Muislamu mwenye kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu mwenye kumshinda Abubakar Siddiq na Umar na Uthman na wengine katika maswahaba zake. Mbona walikuwa wakifanya hivi? Kwa hivyo na wewe Muislamu, hii ni ruhusa, ruhusa ya Mungu itumieni. Ukifuata ruhusa ya Mungu ndio unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullah khaira. Ama wakati sasa wa swala safari, haya ndio masala kama muhimu sana tukiangalia masala haya wakati wa safari. Tunaona kuna baadhi ya watu mathalan yeye ameamua kusafiri saa 7 kwa saa 8 kwa mfano, ana safari yake saa 8, lakini utakuta kuna mtu ikifika dhuhuri, pengine dhuhuri inaingia saa 6 dakika 35, anaswali kabisa swala ya safari. Vipi masala haya? Masala kwa hakika maulama wanakhtilifiana katika haya masala, lakini uzuri ni kwamba mtu kwanza atoke pale nyumbani kwake, na maulama wengi kwamba wameshikilia kama mtu atoke nje ya mji. Baada ya kutoka nje ya mji, hapo ushaanza safari wewe, lakini ukiwa pale pale nyumbani hujaanza safari. Kwa hivyo Allahu aalam, nafikiri Sheikh atatueleza zaidi katika masala haya kwa alivyojaliwa inshallah taala.
Naam, Sheikh Ahmed, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mwanzo wa safari hutegemea, ili tuweze kufafanua haya masala kwa njia itakayofahamika. Mtu akiwa ana nia ya safari, na tuzungumzie safari za kisasa kuliko safari za kizamani, ambazo za kizamani ndio itakuwa asli ya dalili. Hadithi ya Kurayb an Ibn Abbas, anasema Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu, je, siwape habari kuhusu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari? Na hadithi hii iko katika Musnad wa Imam Ahmad na vile vile katika Musnad wa Imam Ash-Shafi'i. Kwa hivyo ipo katika madhehebu ya Imam Malik, Ahmad na madhehebu ya nani? Ya Shafi'i, kwa sababu iko katika Musnad wa Ahmad na Musnad wa Imam Ash-Shafi'i rahimahumullah. Anasema Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri, ikiwa ashatia nia yeye ni musafir, inategemea sasa jua. Ikiwa jua kad zaghat shams, jua limepinduka, jua limepinduka kuelekea dhuhuri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hadithi hii ya Abdullah bin Abbas, jamaa fi manzilihi aldhuhur wal asr, anakusanya nyumbani kwake al-asri na maghrib, asri, dhuhur na asri, maadam jua limepinduka na yeye ni musafir, yuko nyumbani kwake. Sasa tusimame kipande hichi cha kwanza, ni kuwa mtu ashakata tiketi ya ndege au ya basi, anaenda popote anapokwenda, wakati wa dhuhuri umeingia na yuko nyumbani kwake. Kulingamana na hadithi hii ya Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu, anafaa kusali akiwa nyumbani, kukusanya swala zake dhuhur na asr. Kwa nini? Kwa sababu yeye ashakuwa msafir. Na dalili ni hii kauli ya nani? Ya Abdullah ibn Abbas. Kauli ya pili, Abdullah ibn Abbas anasema wa idha lam yazigh ash-shams, ikiwa ana safari na jua halijapinduka. Azaighu ni kupinduka le jua kutoka katikati kisha fazagha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbana la tuzigh qulubana, usipindue hizi nyoyo zetu. Sasa kupinduka ile jua ndio lina hukumu. Ikiwa Mtume anasema Abdullah bin Abbas, ikiwa jua limepinduka, Mtume na ana safari, alikuwa akikusanya dhuhur na asri nyumbani kwake fi manzilihi. Je, ikiwa anataka kusafiri na ilhali jua halijapinduka?
Naam, Sheikh, kabla ya kueleza hiyo ambaye jua haijapinduka, hapa akiwa anafanya jamaa fi manzilihi, je, ile kasr ya kupunguza swala pia itafanyika wakati huo huo kabla ya kutoka?
Naam. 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 Naam.
Lakini insha Allah taala utatujibia hilo swali baada ya pumziko fupi.
Wapenzi watazamaji, endeleeni kuwa nasi, msiende mbali ili muweze kuelewa mambo haya nyeti ambayo yanahusiana na sala ya musafir. Jazakumullahu khaira.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wasallam alayhi Allah wa ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji, tunapoendelea na mijadala hii kuhusiana na salatul musafir, sala ya musafir, na mna fursa ya kuweza kuuliza maswali moja kwa moja kupitia nambari 0794 0754 707 707, na insha Allah tabarak wa taala swali lako litaweza kujibiwa. Kabla ya pumziko tulikuwa tunasikiliza maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa na Sheikh Ahmed kuhusiana na ni wakati gani ambapo kwamba msafir atapata hiyo ruhusa ya kuweza kuswali swala kwa pamoja au hata kufupisha swala. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulikuwa tukizungumzia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi mtu anapojitayarisha kusafiri na safari yake ana uhakika ya safari ile. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ya usafiri, au yeye ni msafiri, na katika safari yake awe ni mwenye kutoka nyumbani kwake au anataka kutoka nyumbani kwake, jua tayari faqad zaghat, lishapinduka. Anasema Abdullah bin Abbas, jamaa baina dhuhuri wal asri, alikuwa akikusanya baina dhuhuri wal asri. Yani maana kukusanya baina dhuhuri wal asri ni mkusanyo ambao utaswali dhuhuri raka 4, kisha utaqimu, kisha utaswali salatu al-asri utaqimu. Hii ndio maana kukusanya, yani jamu taqdim. Hii ni kauli ambayo maulama wamesema. Kauli ya pili ni kuwa la, maadam yeye ni msafiri, alikuwa akisafiri akiswali swala za msafiri kawaida, nao ni adhuhuri na asri rak'ataini rak'ataini. Kwa nini? Kwa sababu yeye ashaingia katika msafiri. Sasa ndugu mtazamaji, kwa sababu ya ikhtilafi hii ambayo nimeizungumzia, je, uswali salatu dhuhuri 4 kisha na salatu al-asri 4 kwa kuzikusanya baina yao na tofauti katikati iwe ni al-iqama, au mtu aswali dhuhuri 2 na asri 2? Wallahu a'lam. Sijui kama Sheikh Swalih kabla sijaenda mbele ana kaulu rajih katika masala kama haya. Kauli ambayo mimi nimeiona na nilivyofahamu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka mbili raka mbili. Wallahu a'lam. Kwa nini? Kwa sababu maneno atakayofuatia baada yake, amesema Abdullah bin Abbas kulingamana na maneno ambayo amefuatia hadithi hii baada yake, anasema na ikiwa ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla jua halijapinduka, ametoka nyumbani kabla jua halijapinduka, akatoka nyumbani kwake, basi huko anapokwenda katika safari, jamaa baina dhuhuri wal asri, katika wakati wa asri, yani jamu taakhir. Kuna jamu taqdim na jamu at-ta'khir. Labda nifafanue vizuri zaidi bila kufanya haraka. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka nyumbani kwake kabla jua halijapinduka, alikuwa akitoka moja kwa moja akaswali salatu dhuhri na asri katika wakati wa asri. Hii inaitwa jamu at-ta'khir. Ama ikiwa jua lishapinduka na yeye yuko nyumbani kwake, alikuwa akiswali dhuhri na asri nyumbani kwake, hii inaitwa jamu at-taqdim. Na dalili nyingine ni kuwa anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ikiwa jua lishapinduka, jua lishapinduka na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka, basi ikiwa yuko katika safari atakusanya maghrib na ishai katika hali ya usafiri wake. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ni kuwa pale pale unapokuwa katika nyumbani kwako kabla hujatoka, ikiwa wewe ni msafiri, umeshika tiketi ya ndege au tiketi ya basi au gari la kungojea wewe uondoke, ukimaliza kazi yako ukiingia kwenye gari, gari linaondoka na wakati wa dhuhuri umeingia, yafaa kuswali, ukaswala dhuhuri na asri. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, jazakallah khaira, barakallahu fik. Rajaa Sheikh, mtu akisema ya kuwa Huyu bora tumpe ruhusa na safari haijaanza, kwa hivyo hajakuwa msafiri. Jambo lolote linaweza tokea na labda aamue asisafiri.
Unajua katika hukumu ya kisheria hizi suala al-ihtimalat ni dalili al-ihtimal, yawezekana.
Naam. Naam.
Na mara nyingi ukiangalia dalili ihtimal, yani dalili ya kwamba yawezekana pengine, hii ni katika dalili za rai na ihtimalat. Yaqulu ulama idha ihtamala ad-dalilu ala ma'nayaini, ikiwa dalili inategemea au inawezekana kutolewa dalili vitu viwili tofauti tofauti, tasqutu al-istidlal, huwezi kuitolea dalili.
Naam.
Tumeelewana mzuri?
Naam.
Maadam yeye ni msafiri, tushike hukumu ya msafiri. Ikitokea dharura itaingia katika hukumu ya dharuriyat.
Naam.
Lakini almuhimu ni kuwa hukumu hii ya kisheria, Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikusanya swala mbili akiwa nyumbani kwake kabla hajasafiri, kwa sababu jua lilikuwa tayari lishapinduka au salatu dhuhuri imeingia. Bimaana inapoingia salatu dhuhuri usitoke nyumbani kwako mpaka iswali. Na ikiwa huwezi kuiswali ile salatu nyumbani kwako, kuna hali mbili za safari. Mathalan unaenda airport. Ukifika airport salatu dhuhuri imeingia, swali salatu dhuhuri na swali salatu al-asri, kwa sababu wewe tayari ni musafir, uko katika hali ya safari. Kwani Abdullah bin Abbas anasema walam yarkab, hata ilikuwa hajapanda ule ngamia wake wala msafiri wake, alikuwa akiswali pale pale nyumbani, jamaa akikusanya. Labda nisome hii hadithi kwa nasi yake ambayo itakuwa nzuri zaidi. An Kurayb an Ibn Abbas annahu qala ala ukhbirukum an salati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safari, je, siwape habari kuhusu swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari?
Sallallahu alayhi wasallam.
Qulna bala, akasema kwa nini? Qala kana idha zaghat lahu shamsu, linapopinduka jua, fi manzilihi, nyumbani kwake, jamaa baina dhuhuri wal asri, alikuwa akikusanya baina adhuhuri na asri, qabla an yarkaba, kabla hata hajampanda ule kipando chake. Wa idha lam tazigh lahu fi manzilihi, na ikiwa jua halijapinduka na yeye yuko nyumbani kwake, sara, hutoka nyumbani, kwa sababu jua halijapinduka, anatoka nyumbani kwake, hatta hanat salatu al-asri, mpaka inapokaribia wakati wa salatu al-asri, fajamaa baina adh-dhuhri wal asri, hapo akakusanya baina dhuhuri wal asri, na inaitwa jamu at-ta'khir. Wa idha hanat lahu al-maghrib, na inapofikia wakati wa magharibi na yeye hajatoka nyumbani kwake, jamaa bainaha wa baina al-isha, akiwa anasafiri salatu al-maghrib na magharibi haija hanat lahu al-maghrib fi manzilihi, anataka kutoka lakini magharibi kamwingilia nyumbani kwake. Anasema Abdullah bin Abbas, jamaa bainaha wa baina al-isha, anaikusanya ile swala ya maghrib iliyomwingilia katika nyumbani kwake, na ile hali yeye ni msafiri, akakusanya salatu al-maghrib na isha. Wa idha lam tahin fi manzilihi, ikiwa salatu al-maghrib haijamwingilia akiwa nyumbani kwake, rakiba, hupanda. Wa idha kanat, hatta idha kanat al-isha, mpaka itakapomfikia yeye wakati wa ishai, nazala, anateremka, fajamaa bainahuma, akakusanya magharibi na ishai. Sasa hii hadithi ya Abdullah bin Abbas sijaiona kwamba ina tafsili mbili au zaidi, japokuwa maulama wameizungumzia ni kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam jamaa sawa sawa, ametoka nyumbani kwake, jua limetoka, jamaa, au jua halijapinduka akatoka mapema akakusanya jamu taakhir, anasema jamaa bainahuma. Au wakati wa magharibi, wakati wa magharibi umemwingilia nyumbani kwake, unapomwingilia nyumbani kwake akakusanya, anasema Abdullah bin Abbas salla au jamaa baina al-maghrib wal isha, hii ni jamu taqdim. Anasema Abdullah bin Abbas, ikiwa ametoka kabla ya wakati wa magharibi kumwingilia yeye nyumbani kwake, yani asri ishapita ikamwingilia wakati wa magharibi, lakini magharibi haujaingia wakati wa swala, asri imetoka, ashamaliza al-asri, sasa anataka kutoka. Ikiwa sasa anataka kutoka wakati wa magharibi haujaingia, anasema Abdullah bin Abbas, ar-Rasul anatoka anakwenda magharibi, itamuingilia njiani, asiswali mpaka wakati wa isha, bi maana magharibi itoke. Magharibi ikitoka, hii vile vile inaitwa jamu at-ta'khir, kuchelewesha yani swala mpaka kwa swala nyingine. Anasema Abdullah bin Abbas, fajamaa baina al-maghrib wal isha, yani bijami at-ta'khir, kwa kukusanya kukusali salatul maghrib katika wakati wa ishai. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khair Sheikh, barakallahu fik. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna jambo hujalielewa basi mashekhe wako hapa kwa ajili yako. Usisite kupiga simu kupitia nambari 0754 707 707, na insha Allah taala lolote ambalo kwamba haujalipata utaweza kulipata vyema ukiliuliza. Sheikh Saleh, Sheikh amezungumzia kuhusiana na kufanya jam'u salawat, yani wakati ambapo nia tayari imeingia, wakati wa sala umeingia na unaweza ukafanya jam'u ya sala yako. Je, kuna ulazima wa kuzingatia taratibu za zile swala, ya kuwa hata kama nafanya na swali hizi swala yako pamoja, lazima ni swali kwanza dhuhur alafu ndio asr, ama mtu aweza aswali anavyotaka, aswali asr kisha aswali dhuhur?
Jazakallah khaira Sheikh. Kwa hakika swala zina mpango wake, swala zina mpango wake, ila ikitokea dharura. Kwa mfano hata mtu akiwa mjini, kwanza ataswali ya dhuhuri kisha swala ya asri. Lakini kwa mfano alikuwa amelala, akiamka adhuhuri imetoka na alasiri pia pengine imetoka. Sasa huyo ataangalia swala in order kama inavyosema, itakuwa ni adhuhuri. Lakini kwa mfano amekuja msikitini katika swala ya alasiri, akija imamu anaswalisha alasiri, yeye anaweza pia kumfuata imamu kwa nia yake ya dhuhuri, imamu aswalisha alasiri, haina mushkil. Lakini katika swala ya safari vile vile takawe zende in order zile swala, ndio uzuri wake, utaratibu wa swala ipatikane. Kwa mfano adhuhuri na alasiri zinakusanywa pamoja, kwa hivyo kuanza utaanza na adhuhuri ikiwa ni wakati wa adhuhuri kama tulivyoeleza. Ikiwa ni wakati wa dhuhuri utaanza na swala ya dhuhuri rakaa mbili, kisha uinuke uswali alasiri rakaa mbili. Hii inaitwa jamu takdim. Umekusanya swala mbili na umeitanguliza takdim, umeitanguliza swala ya adhuhuri, umeileta swala ya alasiri kwenye wakati wa adhuhuri. Vile vile magharibi na isha, au hii magharibi adhuhuri na alasiri, ikiwa umechelewesha mathalan adhuhuri imeingia, lakini wewe ni msafiri, una haki kuswali zote mbili wakati wa dhuhuri au kuswali zote mbili wakati wa alasiri. Ukisema mimi nia yangu kama nitaswali ya dhuhuri kwenye wakati wa alasiri. Kwa hivyo ikija wakati wa alasiri utaanza na adhuhuri ndio iliyoko mbele, kisha uinuke uswali alasiri. Hiyo itakuwa, au ukileta dhuhuri alasiri vile vile ukiwa umechelewesha hii adhuhuri kwa wakati wa alasiri inaitwa jamu taakhiri, yani taakhiri kwamba ile ya kwanza umechelewesha, umepeleka kwenye wakati usio wake, na takdim kutanguliza ile ya mbele umeleta wakati usiokuwa wake. Na magharibi na isha ni hivyo hivyo. Magharibi na isha utaanza kusali maghrib alafu usali isha wakati wa magharibi, itakuwa hapa ni jamu takdim. Takdim yani kuleta swala kwamba si wakati wake, umeleta kwenye wakati wa mbele wa kabla wakati wake. Taakhiri ni kuichelewesha ile swala ya kwanza kuipeleka katika swala ya pili, yani jamu taakhiri, umechelewesha swala ya kwanza umepeleka swala katika wakati wa swala ya pili, hii inaitwa jamu taakhiri. Kwa hivyo ukiswali ya dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri itaitwa jamu takdim, ukiswali dhuhuri na alasiri wakati wa alasiri itaitwa jamu taakhiri. Vile vile magharibi na isha, ukiswali isha wakati wa maghrib itaitwa jamu takdim, umeleta isha mbele. Ukichelewesha magharibi kwenye wakati wa isha inaitwa jamu taakhiri, yani swala ya wakati umechelewesha, si wakati wake ule, umepeleka kwenye wakati wa swala ya pili yake. Hivi ndivyo ilivyo. Jazakallahu khaira Sheikh, wallahu aalam.
Naam, jazakallahu khair Sheikh, barakallahu fik. Sheikh Ahmed, je, tunapozungumzia safari ni jambo gani ambalo kwamba litatujulisha kuwa hatua hizi ambazo kwamba anachukua au kutoka kwangu sehemu moja kwenda nyingine imequalify kuwa safari? Je, ni urf watu walivyozoea au kuna masafa fulani au ni kusafiri kwa masiku? Ni jambo gani ambalo kwamba latambulisha safari kuwa ni safari?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hadithi ya kipimo cha safari maulama wamekhtalifiana kwa ikhtilafu kwa sababu ya wingi wa safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote ambalo limefanywa kwa wingi na kwa njia tofauti tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kuna ikhtilafu, na ikhtilafu hii si katika tu swala ya msafir. Utaona mathalan, ili ndugu watazamaji wapate faida, kisha tuwarudishe katika hukumu hii. Unaposoma fiqhi ya salatu al-khawf au swala katika vita, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita karibu 23.
Utaona kila swala inakhtalifiana na swala nyingine. Maulama wanasema ni kwa sababu ya wingi wa ile vita na namna adui alivyokuwa. Basi vile vile katika masafa ya kusuru maulama wamekhtalifiana, lakini kauli ambazo zina nguvu zaidi ni kauli ambazo Abdullah Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu aliposema thalathata amyalin, maili tatu. Sasa maili tatu ulama wanasema maili tatu kwa mwendo aina gani? Hili neno maili maana yake ni nini? Almailu, mail ni neno la Kiarabu, hata la Kizungu vile vile linatumika mile. Katika lugha ya Kiarabu almailu an yaqifa arrajulu au almar'atu min ba'idin wala tastati'u an ta'rifahu ahuwa rajulun au imra'atun. Umeelewa? Mail ni kusimama mtu mbali, upeo wa macho, madal basar, upeo wa macho, unamuona lakini humjui wala humtambui mtu yule ni mke au ni mume. Hiyo ni mail inda al-arab, al-urf, ile mazoea yao, culture zao. Nasema mimi nimemwona mtu min mailin, kutoka mail fulani. Sasa ile mail ndio maulamai wakakhtalifiana kadri ya mail. Tulikuwa tukijadiliana na shekhe, kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ni 42 miles. 42 miles. Sijui shekhe, tulipiga hesabu tukapata hapo 42 miles, 48 miles,
Sasa hizi miles zinaweza kuwa kama kilomita ngapi hivi takriban?
85.
85 kilometer, 85 kilometer, 85 kilometer.
85 kilometers. Naam.
Shekhe, mtu akisimama 85 kilometer unaweza kumuona?
Huwezi muona.
Huwezi kumuona.
Huwezi, naam.
Na hapa ndio inakuja ile je, aqallu masafatul qasr, aqallu masafatul qasr itakuwa ni maili, ni maili moja aqal, kama wanavyosema maulama, wa aktharuha yani itakuwa ni 48 miles. Kwa haya masala ina ikhtilaf, wengine wanasema ni maili moja. Nimesoma mahali wasema wa aqalluha ni mail, lakini awe mtu akitoka 1 mile ni anania safari, akiwa ametoka hata 1 mile, maadam ametoka katika mji wake na yeye ni musafir. Kwa nini? Kwa sababu hakuna tahdid ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ile kauli ambayo anasema thalathati ayamin wa layaliha, ulama wamesema thalathati ayamin wa layaliha imefunga au imefungwa kwa hadithi nyingine, la yahillu limra'atin an tusafira masirata yawmin wa layla. Unaona hadithi zinavyofungana, na sababu ya kufungana ni usahali.
Naam.
Mtu anaposhika thalathata ayamin wa layaliha kwa mwendo wa ngamia aliyasir, kwa utaratibu, basi huyu ataweza kufika hata maili 40 na ngapi na 8. Ama yule ambaye anashika hadithi la yahillu limra'atin an tusafira, bimaana safari ya mwanamke ambayo imekatazwa, na hii ndio kauli ambayo unaona ni mzuri zaidi, mwanamke ambaye amekatazwa kusafiri masirata yaumin wa laila badala thalathat ayyam, ambao ni masafa marefu mno kwa mwanamke kusafiri. Ikiwa mwanamke haifai kusafiri katika safari ya usiku na mchana kwa mwendo wa ngamia, hiyo ndio inaitwa safari. Na inapokuwa safari sio kwa mtu ametoka anakwenda mahali kumtembelea mwenzake anarudi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nje ya Maka, nje ya Madina, na pengine akienda zaidi ya maili moja. Kwa nini imepokelewa kuwa alikuwa sallallahu alaihi wasallam kathirul haya, alikuwa ni mwingi wa haya, na akitaka kukidhi haja yake alikuwa akitoka katika mji kabisa akenda kukidhi haja mahali ambapo haonekani. Je, ikiwa katika kukidhi haja kwake au ametoka kwake kwa malisho au kwa haja zingine akatoka zaidi ya kilomita moja au maili moja, lakini nia yake si safari, nia yake ni kwenda kukidhi haja, nia yake kwenda malishoni. Je, ni musafir? Maulama wanasema la, si musafir mpaka awe ana alama za musafir. Kwa hivyo masala haya huwa yanatatiza watu wengi, ndio maana tukajaribu kwenda taratibu kuwa je, mtu akiwa yeye ni musafir na usafiri wake ni nje ya mji, na usafiri wake ni kuwa yeye anasafiri
Naam.
Hakai katika ule mji. Tofauti ya mtu ambaye anaishi Nairobi na anafanya kazi Nairobi, lakini anaishi Kitengela au anaishi Athi River au anaishi Thika au anaishi Mombasa, anafanya kazi Mtwapa, au anaishi Likoni anafanya kazi Mtwapa. Je, huyu ni musafir? Al-asli la, si musafir.
Naam Sheikh, basi kulingamana na maelezo yako, huone kuwa itakuwa rahisi labda tukichukua ile kauli ya kusema ya kuwa naam safari iko, lakini ili tujue kutambua safari turudi kwa urf na namna watu katika miamala zao na shughuli zao za kila leo na ada zao, ya kuwa mtu anaposema mimi nenda kazini Kitengela au anatoka Kitengela anakuja Nairobi, kiurfu yani huyu anaenda kazini na kurudi, si msafiri.
Naam.
Lakini ikiwa mtu amefunga safari na anasema nasafiri naenda Kajiado, huyu ni mtu ambaye tayari kiurfu yani ameamua ya kuwa mimi leo niko safarini. Hauoni kuwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kuliko labda kuifungamanisha na masafa ya kilomita kadhaa?
Huwa pengine safari ni mtu kutoka mtaa mwingine mpaka mtaa mwingine. Sijui unaelewa.
Naam.
Shemeji yako anaishi mtaa fulani, akasema leo anakuja kutembelea, akafunga safari na nguo zake na nini. Mtu akimuona ambaye wasafiri, naenda hapa mtaa mwingine, lakini anasafiri bado yuko katika mji ule ule, huyu si msafiri. Almuhimu msafiri ni yule ambaye kama alivyosema Sheikh katika taarifu kwa yantakilu min baladin ila baladin. Al-urf ni kuwa atoka katika mji ambao anaishi kwenda katika mji mwingine, maadam yeye ni musafir katika mazoea yaliyozoeleka, na ikiwa masafa ni mengi au ni kidogo, maadam yeye ni musafir, si katika mji wake, katika mji mwingine, huyu ni ana hukumu ya safari. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khair wa barakallahu fik. Sheikh Salihu, je, ikiwa mtu yuko safarini, ni hipi bora kwake, ni kukamilisha swala na kuswali kila wakati kwa muda wake, au ni kushikamana na ruhusa iliyotolewa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni ipi bora na akmal?
Jazakallahu khairan. Kwa hakika kama tulivyosema kwamba hii sadaka Mungu amewapa na ikubalini sadaka hii, ni amri ya Mtume. Kwanza Mtume atoa habari hii ni sadaka ya Mwenyezi Mungu amewapa, akasema faqbalu sadaqata, faqbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri sasa, ni ijab, ni wajibu wetu sisi kuikubali sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu akiwa safarini uzuri wake aswali swala ya safari. Na masala haya aliyoeleza Sheikh Ahmad masala marefu sana. Kuna kauli tatu za ulama. Kuna wengine wenye kauli ya kwanza kufuata zile kilomita 45 kwa meli 80 kwa meli 48. Hiyo ni kauli ziko za maulama. Kuna kauli ya pili aliyotaja Sheikh Ahmad kwamba mwendo wa siku tatu wa ngamia, ni kauli ya pili. Kauli ya tatu mashaikh wasema kwamba la ibra fi masafa, hakuna mazingatio masafa, maadamu ni neno linaitwa safari, wasafiri, hiyo ni safari, iwe ndefu iwe ni fupi, unafaa kufanya hivyo. Maulama katika kitabu Sahih Fiqh Usul wanasema warajihu athalith, kauli ya tatu kwamba jambo neno laitwa safari, unaweza kufanya kuswali swala ya safari. Hivyo ndio maulama ili kusaidishia watu wasipate shida. Wallahu aalam.
Naam, jazakallah khair Sheikh Salihu, barakallahu fik. Sheikh Ahmed, Sheikh Salihu atuambia kuwa ni bora kushikamana na ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ikitokea kuwa huyu msafir yuko safarini na amefika msikitini na imam yule muqim ndiye anayeswalisha, hapo sasa anaposwali nyuma yake atakamilisha swala au atashikamana na ile ruhusa aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini insha Allah Ta'ala tutaanza na jawabu ya swali hili baada ya pumziko fupi. Endeleeni kuwa nasi wapenzi watazamaji, msiende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wasallam alayhi Allah wa ba'd.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, tunapoendelea na mijadala hii kuhusiana na salatul musafir, sala ya musafir, na mna fursa ya kuweza kuuliza maswali moja kwa moja kupitia nambari 0794 0754 707 707, na insha Allah tabarak wa taala swali lako litaweza kujibiwa. Sheikh Ahmed, Sheikh Sahli atuambia kuwa ni bora kushikamana na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ikitokea kuwa huyu msafir yuko safarini na amefika msikitini na imam yule muqim ndiye anayeswalisha, hapo sasa anaposwali nyuma yake atakamilisha swala au atashikamana na ile ruhusa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala?
Na hali amepata rakaa nne zote pamoja na imamu, atapiga salamu katika rakaa ya pili amkhalifu imamu au namna gani? Al-asli amfuate imamu, yule msafiri amfuate imamu mpaka aswali raka zote nne. Baada ya kuswali raka nne, imamu akitoa salamu naye atatoa salamu pamoja na imamu. Kwa nini? Kwa sababu ye amelazimika. Ukiswali pamoja na imamu usimkhalifu imamu mpaka imamu amalize swala yake. Sasa ikiwa mtu ameingia kad qamat sala, kad qamat sala, imamu Allahu akbar, na msafiri na ni salatu dhuhuri, je, aswali swala gani? Ataswali sala ya imamu. Wala haifai kufanya makosa ambayo yanafanyika katika misikiti mingi. Unaweza kuona una imamu anaswali na kuna wengine wameweka jamaa yao. Ah, mbona mleka jamaa mbili? Wanakuambia sisi ni wasafiri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweko jamaa mbili wakati mmoja katika msikiti. Sawa sawa, hawa wanaswali salatul janaza, hawa wanaswali swala faradhi. Hawa wanaswali swala ya faradhi ya muqim, hawa wanaswali swala faradhi ya msafiri. Maadam ni msikiti mmoja fi anin wahidin, naam, haifai kuswali jamaa mbili katika msikiti. Kwa hivyo ni makosa ambao ndugu zetu wanafanya. Kwa hivyo mtu akiwa yeye ni msafiri amepata watu wanaswali, ingie katika swala. Na makosa mengine shekhe, ili watu tuweze kuweza kufundishana, ni kwa mtu ni msafiri ameingia msikitini salatul asri, ashaswali salatu dhuhri. Nitarudi kujibu swali hili ili turekebishane. Ameswali salatu dhuhri na asri katika safari, amekuja msikitini. Akija msikitini utamwona jamaa yaendelea salatul asri, yeye amekaa nje. Ukimuuliza mbona watu waswali na wewe huswali, anasema mimi nishaswali. Hii alitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja wawili, mmoja akaingia akaswali pamoja na jamaa na mmoja akabaki nje. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, maulama wanasema Ar-Rasul alipomtokea yule mtu ambaye yuko nje hakuswali, alivyomuona ile haiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtokea, yeye mwenyewe aliogopa yule bwana. Ar-Rasul akamwambia mbona hujaswali? Akasema mimi kwa nishaswali swala ya asri katika safari. Na akatoa sababu mzuri, akasema mimi nimekaa hapa na mzigo ili usiibwe, ili usipotee mzigo wao. Kwa hiyo alikuwa na sababu. Lakini ikiwa mtu amekuja tu msikitini watu waswali salatu dhuhuri au salatu al-asri, yeye amekaa tu, mbona hujaswali? Ah, mimi nishaswali. Ar-Rasul akamwambia usirudie tena. Kwa hiyo uzuri ni kuwa unapoingia katika msikiti panaswaliwa, hata kama ile swala ushaswali wewe, hata kama ile swala ushaswali, iswali tena. Ile ya kwanza itakuwa ni faradhi, hii ya pili itakuwa ni sadaqa at-tatawwu. Sasa turudi tena katika masala yetu. Maamuma ameingia katika swala pamoja na imamu. Imamu atamfuata mpaka mwisho akitoa salamu, maamuma naye atatoa salamu. Na ikiwa sasa ni salatu dhuhuri atakuswali asri, atasimama atakimu swala. Tofauti yani baina salatu dhuhuri na asri kwa kuna iqama.
Naam.
Akiingia katika msikiti, hali nyingine, akiingia katika msikiti na imamu anaswali salatu dhuhuri, akapata katika rakaa ngapi?
Naam. Naam.
Ya tatu.
Naam.
Je, ataswali rakaa ngapi? Ataswali rakaa nne.
Na je, Sheikh akipata imam katika rakaa ya pili?
Tusimame kwanza hapa hapa.
Naam, kabla ya tuendelee, wacha tumsikize ndugu yetu.
Naam.
Naam, jazakallah khairan. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullah.
Naam Musa, karibu. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ali.
Naam, karibu sana ndugu yangu.
Tunashukuru mashehe, bibi salama.
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Musa hao kutoka Likoni Mombasa huko. Mimi swali langu mashehe, nauliza kuhusu hii swala ya safari. Nimeenda mahali, nimefika kule nilipoenda, naenda kaa kama wiki ama mwezi ama nitakaa sema nitakaa.
Bado naendelea na swala yangu ya safari ama ni swali na watu wa mji, naruhusiwa kwenye ile swala ya safari? Sasa nafika kule nakaa, lakini najua nitarejea zangu kwetu kule ugenini, niendelee na swala ya safari kama nitakaa mwezi ama ifai kuendelea na swala ya safari nianze kuswali na watu wa mji kwa sababu nimekaa kidogo. Nilikuwa nauliza hivyo ustadi, inshallah. Shukran. Swali langu ilikuwa ni
Naam, jazakallah khairan Musa wa barakallahu fik. Sheikh Salihu amelipata swali lako na insha Allah taala ataweza kulijibu. Naam, Sheikh Ahmed, kwa elezea amepata pamoja na imam akiwa katika raka ya tatu.
Naam.
Naam.
Je, imamu akitoa salamu, yeye naye atatoa salamu? Al-asli la, ye hatatoa salamu.
Lakini Sheikh ashasali raka zake mbili.
Mbili, amezidisha ya tatu, na hakuna rakaa tatu ya mchana, rakaa tatu ni za maghrib peke yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye atamka, ataswali rakaa moja, itakuwa ni nne, atatoa salamu. Kisha akitoa salamu pale pale atasimama aqimu sala, aswali rak'ataini za asri kwa sababu ni musafir.
Naam.
Ama ikiingia katika swala katika msikiti akapata imamu katika rakaa pili, akaingia pamoja na imamu, Allahu akbar, ye za wajibu wake ni rakaa mbili kwa sababu ni musafir. Huyu imamu akitoa salamu naye atatoa salamu.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu yeye amemfuata imamu mpaka mwisho na hakuna ziada tena ambayo imamu amepata. Huyu amekosa mbili ambazo alikuwa ni imamu ashaswali. Kwa hivyo akipata mbili atatoa salamu pamoja na imamu, itakuwa dhuhuri yake imemalizika. Atasimama tena atakimu, ataswali tena raka mbili za asri. Sasa turudi katika swala la dada yetu Saadia, ni kuwa katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendelea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waswali rak'ataini qabla alfajri fi baitihi, nyumbani kwako. Ukiamka kama ni mwanamume au ni mwanamke, uswali rak'ataini qabla alfajri, ikiwa unaenda msikitini au uko nyumbani, lakini uzuri zaidi uswali nini? Rak'ataini nyumbani kwako. Rakaa ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Ukimaliza, ikiwa ni mwanamume wangojea swala, uzuri ukae ulale kwa mkono wa kulia kidogo na uweke usimamishe goti lako ungojee ile swala. Na ikiwa unaona uende msikitini, basi ukienda msikitini ile swala ulioswali nyumbani kwako ambao ni rak'ataini ya alfajri, kule msikitini usiswali tena, swali tahiyatul masjid. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khair. Naam. Naam, assalamu alaikum.
Sawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Naam, karibu ndugu yangu, jina lako na swali lako.
Ni Abu Ahmad kutoka Kitui.
Naam.
Swali langu ilikuwa
Endelea, endelea tukupata.
mfano katika safari, lakini ile safari yangu sasa narudi nyumbani, na mfano ilikuwa ni narudi kabla ya dhuhuri kuja kuingia, na ile sehemu ninakwenda nitafika mida wa asri. Je, naweza kufanya taakhir kule nyumbani nitakapofika nichanganye zile swala mbili pale nyumbani?
Naam, shukran ndugu yetu Sheikh Ahmed amepata swali lako na atakujibu insha Allah taala. Jazakallahu khairan. Naam, Sheikh Salihu, swali la ndugu yetu Musa kutoka Likoni.
Naam, jazallah Sheikh ndugu yetu Musa kwa swala yake muhimu, kwamba mtu mathalan yeye amesafiri kule mahali anapokaa ni muda gani ambao wataswali swala ya safari. Hapa kuna ikhtilafu za ulama. Kwa mfano mathalan kule alipokwenda yeye ni msafiri, lakini akenda kwenda kuketi kwenyewe kule, huyu akisha kuingia pale, maadamu ameenda kuketi hafai tena kukusanya swala wala kupunguza swala. Ama ana dharura, anafaa kwa siku 4, lakini dharura siku 4 dharura haijesha. Kuna kauli kwamba uweze kuketi mpaka siku 15, pengine mpaka siku 19 kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule alipotoka kule katika Tabuk kule. Na kuna kauli ya ulama ikiwa mathalan yeye amekwenda kwa dharura kule, kile anapokwenda njoo kesho, njoo kesho, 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 dharura yaendelea. Maulama sema mpaka iko kauli kwamba amalize dharura yake hata kama ni muda mrefu, alafu ama swali swala ya Ya kukusanya na kupunguza. Maulama kuna kauli hiyo vile vile.
Naam.
Naam, Sheikh Ahmed, ukiongezea kwa hilo swali, kuna swali ambalo ni kama hilo la ndugu yetu Musa.
Wallahu a'lam.
Asema ndugu yetu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, bin Ali kutoka Nakuru, nauliza ni kwa muda wa masiku mangapi mtu akifika mji mwingine anaruhusiwa kuchanganya na kupunguza swala? Na kama mimi ni mkazi wa Mombasa, nafanya kazi Nakuru, naishi Nakuru kikazi, je, nikirudi Mombasa naweza kuswali jamu na kasr kwa masiku hayo kila nikienda Nakuru na kurudi Mombasa? Naam.
Utanikumbusha ikiwa swali hilo nitalisahau.
Naam, inshallah.
Ndugu yetu kutoka Likoni, nafikiri Sheikh Saliu amempa kauli ile ya pili. Kauli ya pili ndio jawabu lake, nao ni kuwa huyu ndugu yetu wa Likoni amesema ye anaenda mahala, anajua atakaa wiki moja au mwezi mmoja. Je, ataanza atakusanya siku zote au ataswali kama muqim? Jawabu lake ni kuwa maadam ye ashajua atakaa pale kwa muda wa wiki moja au mwezi mmoja, atahesabu ile siku aliyoingia na siku tatu baada yake. Kwa hivyo inakuwa siku ngapi?
Siku nne.
Haya masala yapo katika fiqhi ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullah bin Abbas anasema Mtume alikaa katika siku Maka siku 19. Kisha baada yake maulama wakakhtalifiana, wengine wakasema alipunguza swala siku 18, na ilhala amekaa siku ngapi? 19, lakini hawakuhesabu ile siku aloingia. Wengine wakasema la, Mtume alikusanya swala siku 17, hawakuhesabu siku aloingia na siku aliyotoka, 17 na 18, sawa, 18 na 19. Kwa hivyo ile siku aloingia hakuhesabiwa na ile siku aliyotoka hakuhesabiwa. Hii ndio utaona kwamba kuna ikhtilafu ya maulama, lakini ikhtilafu hii ipo kwa sababu ya ijtihadi ya kifiqhi ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa al-akhi aliyoko Likoni ni kuwa ye anajua atakaa siku wiki moja, atahesabu ile siku aliyoingia na siku tatu baada yake. Kwa hivyo siku ngapi?
Siku nne.
Au atakaa mwezi mmoja, ashajua atakaa mwezi mmoja, atahesabu ile siku aliyoingia na siku tatu baada yake, atakuwa siku ngapi?
Siku nne.
Hizi siku nne atafanya kasri na atakusanya. Baada yake, kauli ya jamhur, ye ataswali kama muqim kwa sababu ashajua siku ambazo atakuwa ni mwenye kuishi. Suala la ndugu yetu ambaye anafanya kazi Likoni, anafanya kazi Nakuru, lakini ana wazazi wake anawatembelea Mombasa au ni nyumbani kwake?
Yani nyumbani ni Mombasa na anaishi kikazi Nakuru.
Naam, anaishi Nakuru. Ye akiwa ameenda Mombasa kuangalia wazazi, yeye ni musafir. Yeye ni musafir, atahesabu siku zake. Je, ameenda kuangalia wazazi kwa muda wa siku ngapi? Ikiwa ameenda kuangalia wazazi kwa wiki moja, ikifika siku ya nne, ye ataswali swala za kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ashajua. Kinyume cha yule ambaye amekwenda safari katika mji kwa sababu ya matibabu, akipona ataondoka. Basi huyu kuna dharura imemweka pale, ile dharura ikimalizika ataondoka. Huyu atakuwa ana hukumu ya musafir mpaka aondoke. Kwa hivyo ndugu yetu ambaye yuko Nakuru akienda Mombasa kuangalia wazazi au kwa kazi, na ikiwa ni mke ni hukumu nyingine. Ikiwa kuna kuangalia rafiki au ni kuangalia kikazi au kuangalia wazazi, yeye ni musafir. Ama ikiwa ana mke kule, yeye ni muqim, ataswali sawa za muqim. Kwa nini? Kwa sababu ana maskan pale. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Nafikiri ndugu zetu wameweza kupata jawabu ya swali lao. Sheikh Ahmed, natarajia nakumbuka swali la ndugu yetu kutoka Nakuru, kutoka Kitui afwan, sikumpata vizuri, kwa hivyo natarajia wakumbuka swali lake.
Naam, nakumbuka swali lake.
Naam, fadhal.
Swali lake ni kuwa ye akitoka Kitui anakuja Nairobi, salatu dhuhri imemwingilia, na anasema akifika Nairobi salatu al-asri iko, hukumu yake namna gani? Ye aswali salatu dhuhri na asri huko huko Nakuru. Wapi?
Kitui.
Kitui.
Naam.
Akija Nairobi anakuwa maadam Nairobi ni kwake, au sijui hapo sijamueleze, sijamfahamu. Ikiwa yeye ni mkazi wa wapi? Wa Kitui, aswali dhuhri na asri kule kule.
Kitui. Naam, jazakallahu khairan.
Naam.
Sheikh Salih wasema dada yetu, assalamu alaikum. Je, kama nimepitwa na sijaswali swala ya alfajiri naweza nilipisha wakati wa dhuhuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kisha sema waqimi salata lidhikri. Mathalan, kila swala yatekana mtu aiswali kwa wakati wake.
Kulala mathalan, amelala au amesahau wa swala ikatoka ndani ya wakati wake, ataiswali pale anapoikumbuka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ama umeamka saa 4 au saa 5 adhuhuri bado, sema basi asubuhi yangu nitaingoja mpaka adhuhuri, makosa hapo. Kwa maana Mwenyezi Mungu asema isimamishe swala pale unapokumbuka. Umesahau swala, tumesema dawa yake ni pale unapokumbuka iswali kabisa. Au umelala ukiamka iswali kabisa, kama saa 1, saa 2, saa ngapi, usingoje nitaswali na adhuhuri si yako, wala hujui kama utafika hapo, hapo utakuwa umechelewesha swala kusudi. Lakini kwa dharura hiyo kwamba umeamka, ukiamka ni adhuhuri, hapo huna shida, utaswali adhuhuri asubuhi fajiri yako raka 2, kisha uswali na adhuhuri yako raka 4 kama
Naam, jazakallahu khairan. Kwa hivyo mtu anapopitikiwa na usingizi au anaposahau, anapoamka tu au kukumbuka, huo ndo wakati wa sala yake na lazima asali wakati huo pasina na kuchelewesha.
naam. Naam.
Sheikh Ahmad asema Ummu Nurdin kutoka Mombasa sema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Ummu Nurdin kutoka Mombasa. Swali langu, msafiri huruhusiwa kupunguza swala, na je, mwenye kazi ya usafiri kama vile dereva ana hukumu gani?
Naam, na ulama wamezungumza masala haya. Ama kapteni wa ndege au kapteni wa meli au dereva wa malori au wa mabasi, maadam kazi yao ni kusafiri, basi atakapokuwa katika hali ya safari yeye ni msafiri. Ikiwa katika hali ya usafiri wake yeye ni msafiri mpaka arudi katika mji wake. Hata safari ile ishike itukue muda wa miezi mmoja, miezi miwili, maadam yeye ni msafiri kwa baharini, kwa meli, au ni msafiri angani, anakwenda anateremsha watu, mizigo, abiria, anasafiri anaenda huko na maadam yeye katika hali ya usafiri, hukumu yake ni msafiri. Wallahu aalam, ataswali swala za msafiri mpaka arudi.
Naam.
Ama hukumu yake ikiwa je ni katika mwezi wa Ramadhani, akiwa katika safari yake anaweza kufunga, afunge, wa antasumu khairun lakum. Ikiwa katika usafiri wake yeye ni dereva hawezi kufunga, ale, lakini maa alqada atalipa.
Naam. Taliba. Insha Allah.
Naam.
Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Ramadhan.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Naam, karibu swali lako.
Mimi naitwa Ramadhan.
Naam.
Mimi nauliza hizi magari zinasafiri asubuhi. Sasa asubuhi hii inakupata barabara, alafu inakupata kwa barabara. Sasa swali ya Sheikh.
Ramadhan, hatukupati vizuri, tafadhali uliza tena, naenda polepole.
Nasema hivi, salati dhuhuri
Naam. Naam.
alasiri inakupata barabara. Asubuhi umeswali kwa salati dhuhuri na barabara, utaswali aje? Kwa sababu safiri.
Inaonekana kuna matatizo ya mawasiliano. Afwan ndugu Ramadhan, kama insha Allah taala utaweza kupiga tena itakuwa vyema, kwa sababu sauti ya katika katika. Afwan wa jazakallahu khaira. Ndugu watazamaji, insha Allah taala tutaenda pumziko fupi, na kama kawaida una nafasi ya kushiriki kutuma swali lako kupitia WhatsApp 0798974747 au kupiga simu moja kwa moja kupitia 0754707707, na insha Allah taala swali lako litaweza kujibiwa. Wajazakumullahu khaira. Tusiende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika sehemu hii ya misho ya kipindi chetu cha leo, na insha Allah tabaraka wa taala maswali yenu yote mliyotuma tutaweza kuyakamilisha kwa taufiki ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hivyo usisite kuuliza swali, endeleeni kutuma maswali yenu kupitia nambari 0798474747 0798974747 au kupiga simu moja kwa moja kupitia nambari 0754707707 na swali lako itaweza kujibiwa insha Allah Taala. Leo tukiwa tuwazungumzia swala ya msafir na ahkam zake mbalimbali. Sheikh Salihu, kuna ndugu yetu hapa asema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idi Mganga, natokea kaunti ya Turkana. Nauliza, ikiwa nipo safarini, nimeweka nia ya kuzijumuisha swala ya dhuhuri na alasiri katika muda wa alasiri. Kisha kabla ya kufika muda wa alasiri nikapatwa na umauti. Allah kuhifadhi ndugu yetu. Nikapatwa na umauti ile hali niliweka nia nitazijumuisha, na sikufika nikafa, hukumu yangu ni ipi ikiwa siku swali swala ya dhuhuri wala alasiri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazakallahu khairan ndugu yetu, inshallah Mungu akupe umri, na kifo hajui mtu atakufa lini wala wakati gani, lakini inshallah tuombe ni husnul khatima, inshallah Mungu akupe husnul khatima. Jawabu ni kwamba ikiwa ushatia nia kwamba mimi nitaswali ya dhuhuri kwenye wakati wa alasiri, yani jamu takdim, na kabla ya alasiri haijafika Mungu akakukhitari, nia yako nia njema, na inshallah nia ya muumini kama kitendo utakachokifanya. Kwa hivyo nia yako njema uliyoweka, na inshallah Mungu atakulipa kwamba umeswali kwa kuwa nia yako ni njia njema. Hii ndio muhimu sana katika Uislamu, jambo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataka kila mmoja aweke nia mzuri. Mtu ametia nia kwenda hija vile vile, lakini Mungu hakumpa uwezo kwenda hija, na ana nia hakika Mungu ampe uwezo kwenda hija, atakwenda kulipa hija. Na yule aliyokwenda pengine nia yake ilikuwa mbovu, asipate malipo ya hija, wewe hukwenda utapata malipo ya hija. Wallahu a'lam.
Naam, tafadhali.
Naam.
Naam, kuna simu hewani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu ndugu yetu, jina lako na swali lako tafadhali.
Mimi ni Abu Ahmad kutoka Kitui.
Naam. Naam, karibu tena.
Kuna swali nilikuwa nimeuliza lakini halikujibiwa kulingana na vile nilikuwa nimeuliza.
Sawa, niulize tena na uende polepole insha Allah taala ili mashekhe waweze kulipata vizuri.
Sawa, nilikuwa swali langu ilikuwa nimeenda safari kule, nilikuwa nimeenda nimemaliza zile dharura zangu, sasa nataka kurudi nyumbani, lakini ule wakati wa dhuhuri bado haujafika, siwezi swali dhuhuri ule wakati, na nikianza safari ule wakati nitafika ile hali ni asri nyumbani, nafika nyumbani kwangu wakati wa alasiri. Je, naweza kufanya taakhiri nikajumulisha hizo sala mbili mpaka kule nyumbani nikaziswalia nyumbani kwangu wakati wa kurudi?
Naam, shukran, shukran. Sasa swali liko wazi kabisa, jazakallah khairan. Insha Allah Sheikh Ahmad atalijibu tena.
Haya.
Sheikh, nafikiri umemuelewa ndugu yetu ya kuwa amekuwa safarini akamaliza shughuli zake labda kutoka Kitui Nairobi. Akiwa Nairobi safari yake anaianza kabla ya salatu dhuhur. Na sasa hawezi akaswali dhuhur kwa sababu bado wakati wa dhuhuri haujaingia. Na akianza safari wakati huo swala ya alasri itampata nyumbani kwao Kitui. Sasa atakapofika nyumbani anaruhusiwa kufanya jamu taakhir ya ile swala ya dhuhuri au pamoja na swala ya alasiri, au ni vyema aifanye barabarani?
Jazakallah khair. Swali lake liko wazi. Mwongozo wa hili jawabu la swala lake ni miongozo miwili.
Naam.
Mwongozo wa kwanza, maadam ametoka Nairobi kabla salatu dhuhri haijaingia, hawezi kuswali swala yote ya faradhi kwa sababu wakati haujaingia. Linalotakikana kwake yeye akisafiri, asafiri na udhu wake. Asafiri na nini?
Na udhu.
Na udhu wake. Akisafiri na udhu wake kwenye gari, adhuhuri imemwingilia ndani ya gari. Akifika kule adhuhuri ishatoka, na akifika kule Kitui yeye si msafiri tena. Sasa nimesema awe na udhu wake pale pale kwenye gari ili wakati usitoke, kama ile aya ambayo Sheikh amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Adhuhuri ikimtokea itakuwa kwake yeye swala imempita. Kwa hivyo yafaa, kauli ya kwanza, yafaa kuswali ndani ya gari, tena swala ya faradhi, lakini kwa sharti awe ana udhu wakati wa kusema Allahu Akbar, tena kwa kuchelea, nasema kwa kuchelea ile salatu dhuhuri isije ikamtoka, basi aseme Allahu Akbar, aelekea Al-Kaaba, aswali fattaqullaha mastata'tum, ili wakati wa dhuhuri usimtoke. Ama ikiwa rai hii haikumuingia moyoni kwake, aiona rai hii ni mzito, yeye aendelee na safari yake mpaka atakapofika katika mji wake. Itakuwa wakati wa dhuhuri umefanyaje? Umetoka. Wakati wa dhuhuri umetoka, wakati wa asri umeingia. Yafaa kwake yeye kukusanya kwa dharura salatu dhuhuri, kama dharura hii ambayo yuko katika yeye. Akifika nyumbani kwake Kitui, atawadhe, aqimu sala, aswali salatu dhuhuri, amalize, aqimu sala, aswali salatu al-asri.
Naam.
Kwa nini? Kwa dalili ya qauluhu qaulu Umar, qaulu Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu qala jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra wal 'asr biduni matarin wala maradhin, biduni matarin wala maradhin. Alikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam swala mbili za adhuhuri na asri bila ya mvua, bila maradhi. Maulama wakasema ikiwa kuna dharura yaruhusiwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaapiza wale ahzab waliomkusanya yeye, shaghaluna an salati al-asri wal maghrib, wakamshughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa mtu ametokewa na shughuli au dharura kama ya ndugu yetu, ikawa yeye hawezi kuswali, hana udhu ndani ya gari, wala ile rai kwamba afaa kuswali kwenye gari kwake anaiona ni rai nzito, haiwezi, roho yake imeikataa. Kuna mwingine anaswali kwenye gari Sheikh, kuna mwingine anaswali kwenye gari, fattaqullaha mastata'tum. Mwingine anaona mimi kwangu mimi ni mzito, sunna anaweza kuswali lakini faradhi haiwezi. Na hizi kauli zipo katika vitabu vya fiqh. Kwa hivyo ataswali ile swala atakayofika Kitui, adhuhuri raka 4 kwa sababu tayari ni msafiri, atakhimu, kisha sala asri raka 4. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khairan. Kwa hivyo ataswali raka 4 adhuhuri, raka 4 alasiri kwa sababu tayari ni muqim, yani ni mkazi.
Ni muqim.
Natarajia sasa ndugu yetu kutoka Kitui swali lako au jawabu ya swali lako liko wazi insha Allah taala. Sheikh Salihu asema ndugu yetu, assalamu alaikum. Sheikh Salihu na Sheikh Ahmed, maswali yangu ni je, ukiwa na wenyeji na wanaenda kuswali msikitini kwa jamaa wakati wa adhuhuri mathalan, utaswali rakaa zote 4 nyuma ya imam? Naam, nafikiri hili ni swali ambalo kwamba tayari mashaikh washalijibu. Ikiwa utaswali nyuma ya imam ambaye ni mwenyeji, utaswali rakaa zako zote pamoja naye mpaka kutoa salamu. Swali lake la pili asema pole kwa kuwatoa nje ya mada. Je, kuna hukumu gani ya kuwapa pole watu wasiokuwa Waislamu wakifiwa au wanapopata msiba? Barakallahu fikum.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kumpa pole asiyokuwa Muislamu, mathalan kwa kuwa marafiki nyinyi, rafiki yako mfanya kazi pamoja, ile ihsani hatujaambiwa sisi tuwapige vita wale kwamba sio Waislamu, la, lakini kwamba pale kwako sio kumwombea dua yule, kwa mfano amefiliwa, kuombea kama unamwombea mwenzako Islamu, Allah wallahu ajraka wa ahsana zaka wa kafala maiti, hili hutomwambia, lakini kumwambia neno pole pole kwa msiba uliokupata, hii ni sawa sawa, watu ili kuungana watu kwa pamoja na urafiki na nini. Uislamu hujakataza jambo kama hili. Jazakallahu khairan.
Naam, jazakallahu khaira, barakallahu fik. Sheikh Ahmed, tumezungumzia umuhimu au ubora wa kushikamana na ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu akiwa msafir au akiwa katika mji ambao anatarajia kutoka siku yoyote, hajui atakaa kwa muda gani, anaruhusiwa kutumia ruhusa. Au ikiwa mtu anatarajia kukaa sehemu chini ya siku 4, basi anaruhusiwa kupata hizi ruhusa. Je, ni bora mtu awe makini na salatul jamaa misikitini au yeye atumie tu ruhusa hii ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni ipi bora?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikiwa katika hali ya safari yake pametokea wakati wa kuswali kwake, kuna msikiti pale karibu, Aula zaidi na bora zaidi ni kuswali pamoja na salatul jamaa. Kama mathalan ni salatul maghrib, amepita kwa gari au basi limesimama na pale karibu kuna msikiti na watu waswali, na katika ule msikiti ule kuna imamu ambaye ni muqim. Akiswali salatu musafir, ye akiswali nyuma imamu ambaye yeye ni musafir na imamu ni muqim, ni mkazi, ataswali salatu maghrib pamoja na yeye. Akimaliza yeye yule msafir atakimu sala, ataswali rak'atayn, basi sababu yeye ni msafir. Au la zaidi ikiwezekana kuswali salatu jamaa kwa wale wasafiri bila kukhalifu ile jamaa ambayo inaendelea au jamaa ya ratib, ile jamaa iliyowekwa katika ule msikiti, wasiweke jamaa yao. Inayotakikana ni kuwa wanapoingia msikitini na kuna jamaa inaendelea, na jamaa ambayo inaendelea ni jamaa ya ule msikiti, basi kwa musafir, kwa sala yoyote atakayoswali yeye aswali pamoja na jamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwa haifai kuweka jamaa mbili, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu kuswali peke yake au kuswali nyuma ya safu peke yake. La yusalliyanna ahadukum la salata, anasema la salata liwahidin khalfa saffin, hana swala ya kawaida kwamba yeye yuko nyuma ya safu peke yake na anamfuata imamu, au hana swala ya imamu yule ambaye anaswali katika msikiti ambapo yuko peke yake. Kwa hivyo haifai kuweka jamaa mbili au mtu kuswali nyuma peke yake. Almuhimu ni kuwa ikiwa ni musafir ameingia msikitini, amepata jamaa inaendelea, ingie katika jamaa, swali utakazojaliwa kama tulivyosema, kisha baadaye umalizie swala zako ambao unatakikana za safari. Wallahu aalam.
Naam, jazakallah khaira, barakallahu fik. Sheikh Salihu, hii safari, sala ya safari. Naam, kabla ya kumsukumia Sheikh Salihu swali, tuambiwa kuna swali hewani. Naam. Naam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole ustadhi, narudi tena Musa kutoka Mombasa Likoni. Kuna swali lilinizukia ndani ya hizi maelezo ambayo tueleza mashehe hapa. Hii hali ya kurahisishiwa hizi swala swali kwa kupunguza, na hizi sunna vipi sunna? Maanake sijaelewa tumerahisishiwa kupunguza na hizi sunna itakuwa vipi? Yani ustadhi, nasemaje swala za sunna za kablia na baadia katika safari kama hizi, kuhusu hii ruhusa tuliopewa na Mwenyezi Mungu? Afwan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair wa barakallahu fik. Sheikh Ahmed amelipata swali lako na insha Allah taala utaweza kupata jawabu. Sheikh Salihu, kabla ya swali la ndugu yetu nilikuwa nikikuuliza ya kuwa hii safari tunayozungumzia ni safari ya aina yoyote, hata kama mtu anasafiri na safari yake yeye anasafiri kutafuta vitu ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, yani ni safari ambayo kwamba ni safari ya maasi, bado aruhusiwa yeye kufanya jamu ya salawat na kupunguza idadi za raka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Safari inayokusudiwa iwe ni safari si ya maasia, si safari kuna ngoma kule enda kuziangalia, kuna machezo kama ni haramu enda kuiangalia, au kuna jambo kama si la halali. Yani maulama wasema kwa upande huo hawafai mtu kufanya jamu wala kukusuru, ataswali swala ya kawaida. Safari inayokusudiwa ni safari ya halali. Safari mathalan wenda kule, kwa mfano mwenye kwenda hija, umra, au enda kuzuru kwa mfano msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au Masjid al-Aqsa au Masjid al-Haram, au wasafiri kwa jambo la kibiashara kwamba ya halali, lakini kwenda kufuatia lolote jambo kwamba halimo katika dini la haramu, Uislamu maulama wasema hufai kusuru. Ingawa kuna kauli chache sana kwamba wanazuoni wamedhoofia kauli hiyo, lakini kauli ni kwamba maadamu swala si safari si ya halali, ina maasi ndani yake, hufai kusuri kwa safari hiyo. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khaira, barakallahu fik. Sheikh Ahmed, mimi nishawahi kuwa safarini na aliyetuswalisha akatuswalisha salatul fajr raka moja, akisema ya kuwa tunafanya qasr. Je, ni sala ingekuwa ni bora uwekee watazamaji ni raka gani ambazo kwamba zafaa kupunguzwa? Naam.
Imamu alikuwa amezigusia na ile swala ni zuri.
Na hii inatokamana na mtu kufuata dini kwa rai yake, kwa kila swala ikiwa ni msafiri basi atapunguza. Je, magharibi aliswali ngapi? 2.5 au 1.5?
Hakuwahi kutusalisha magharibi. Naam.
Naam, ni kuwa swala ya alfajri haibadiliki. Swala alfajri hauwezi ukakusanya salatu alfajri na dhuhur, wala salatu alfajri na isha. Salatu alfajri kwa wakati wake na ni rakaa mbili peke yake. Ama vile vile salatu almaghrib ambayo inakusanywa salatu almaghrib na isha, wala haifai kukusanya salatu almaghrib na asri. Kwa hivyo salatu almaghrib hukusanywa na al-isha, na kukusanywa itakayopunguzwa ni salatu al-isha. Ama maghrib na alfajri zinabaki katika namba ile ile, maghrib 3 na alfajri 2. Naam, hivi ndivyo ilivyo, wallahu a'lam.
Naam, Sheikh Salihu, una la kuongezea?
Naam, kwa hakika kama huyo imamu asijue alipata wapi imamu kama huyo kuswalisha raka moja ni hatari. Mtu ni imamu awe hajui salatul qasri apunguza swala gani na gani, ikiwa ni dhuhuri na alasiri na magharibi na isha peke yake, raka ni swala tatu, au kukusanya sala kama shekhe alivyotueleza. Lakini haya ni mambo yako. Mimi imenifikia kwa mtu mmoja mgeni wangu haswa alikuja na katika wakubwa hesabika naye ni imamu pia, akaja nyumbani kwangu tumeswali, tulichelewa kuswali, tuswali dhuhuri hapa Jamia. Kufika nyumbani alasiri kaingia, tukawa takuswali, akaniambia kama mbona hukuswali swala ya dhuhuri na alasiri? Akaniambia la shekhe, mimi nitakusanya alasiri na magharibi. Kama shekhe vipi? Ananiambia naam, si swala mbili nakusanya. Kama je, na isha kusanya na alfajiri? Yani kama hii ni mambo ni hatari, watu takawasome. Kuna wengine watu ni imamu lakini hawajasoma fiqh vile vile, ni imamu jina tu aitwa imamu, ni hatari, ni hatari. Kama huyo sasa apoteza watu wangapi aswali raka moja alfajiri, swala gani ya kuswali alfajiri raka moja? Subhanallah. Mungu atuongoze ya Rabbi.
Naam Sheikh, ingawa huyu hakukuwa imam rasmi, alikuwa ni mmoja katika wasafiri
Okay.
Au katika wale walioswalisha wao.
ambao tulikuwa nao safarini, kisha ilipofika wakati wa sala akatangulizwa yeye na akawa hivyo.
Lakini ilikuwa aulize Sheikh, ilikuwa aulize auligie mwenyewe ikiwa hajui kwa haifai.
Almuhimu ni kuwa haifai.
Naam.
Haifai.
Kwa hivyo ni sala za raka nne kama vile adhuhuri na isha na asr ndizo hupungua zikawa ni raka mbili.
Haifai. Naam. Mbili mbili.
Wajazakumullahu khairan. Sheikh Ahmed, tuna kama dakika 3-4 hivi kabla ya kumaliza kipindi, labda nasaha yako au kauli yako ya mwisho kwa leo.
Nataka kujibu hili suala la ndugu yetu kutoka Likoni.
Naam, sahih.
Naam, kuwa ikiwa mtu ni msafir, je, anaweza kuswali hizi qablia na baadia?
Naam.
Al-asli si lazima, na umesema si lazima wala si sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari haikupatikana akiswali qablia wala baadia, illa salati fajri. Alikuwa akiswali ile ya kabla ya salatu alfajri na salatu alwitri. Hizi swala mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziacha akiwa katika safari au akiwa katika mji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la ziada shekhe ni mtu akiwa amesafiri ameenda umra au ameenda haji, ye ataswali pamoja na imamu wa Makka au imamu wa Madina. Lakini kwa ajabu alujub, kwa mastaajabu, kuna baadhi mimi nimeyaona kwa mtu anasema mimi ni musafir, nimekuja haji, nitaswali tu swala za kawaida pamoja na imamu, nyuma imamu swala kawaida, si msafir tena. Lakini kuswali swala zingine zote zile hafanyi nini? Haswali. Haya ni makosa. Unapofika Maka au Madina na ukawa uswali nyuma imamu, wewe hukumu ya musafir ishaondoka kwako wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeenda haji, unajua kwa wiki 3 au kwa wiki 2. Umeenda umra, umejua kwa siku kadhaa, na unaswali nyuma imamu wa haram. Sasa aula zaidi ni kuziswali hizi kablia na baadia katika haram, katika Maka. Kwa nini? Kwa sababu swala moja ya faradhi ya sunna utakayoswali Maka ni kama 100,000. Utakazoswali katika Madina ni kama 10,000. Utakaposwali katika Masjid Al-Aqsa ni kama 1,000. Kwa hivyo ni fursa mtu anapokuwa yeye ameenda Maka kwa umra au kwa haji, akithirishe kuswali, asichukue fikra kwamba yeye ni musafir. Asichukue fikra kwamba yeye ni musafir. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanasemaje? Sio tumesoma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda fathi Maka alikuwa akikusuru sala.
Jawabu ni kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoenda Fathi Makkah hakujua ataishi siku ngapi. Baada Fathi Makkah ikatokea vita vya Taif, baada Fathi Makkah ikatokea vita vya Hunain. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Makkah hakutulia kwamba yeye sasa anajua nitakaa wiki moja, baada ya wiki ya pili nitarudi au wiki tatu. Alikaa siku 19 katika hali hizi za vita ambazo zilikuwa zikimshawishi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa wewe, kwa jawabu la ndugu yetu, uko nje ya Makka na Madina na Masjid al-Aqsa na ni musafir, ya aula zaidi ukitaka kufuata sunna ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala za safari au alipokuwa katika safari akiswali swala za faradhi ama za sunna alikuwa haikupatikana kuwa akiziswali illa alwitri na kabla alfajri, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Nataraji ndugu yetu ameweza kupata jawabu la swali lake. Sheikh Salihu, tuna kama sekundi 30 hivi kauli yake ya mwisho ya kutufungia kipindi cha leo inshallah.
Jazakallah. Bismillah. Ndugu zangu, hii swala ya safari kama tulivyotaja ni ruhusa na ni amri na ni sadaka kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yafaa tukubali sadaka hii ya Mwenyezi Mungu aliyotupa, na kila mtu na mwenyewe atatimiza, hana madhambi, hata atapata madhambi, lakini uzuri sisi takatuhuishe sunna za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndipo tutakapo, ndio dalili kwamba sisi tumpenda Nabii Muhammad ni kufuata sunna zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu aalam.
Naam, jazakallahu khairan Imam wa barakallahu fik. Natarajia mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo kuna mengi ambayo umejifunza au umejikumbusha kuhusiana na swala hii muhimu, swala ya msafiri. Na nikutoa tu shukrani zangu za dhati kwa masheikh wangu Sheikh Muhammad Salihu, imamu wa msikiti wa Jamia hapa na hapa Nairobi, na Sheikh Ahmed Athman, imamu wa msikiti wa Landis papa hapa Nairobi, bila kumsahau ndugu yetu ya lugha ya ishara Ustadh Abdul Wahab, na ndugu zetu wote waliofanikisha kipindi cha leo, bila kuwasahau nyie watazamaji, shukrani zetu za dhati, hasa wale ambao walifuatilia kipindi wakatuma maswali yao na pia kupiga simu moja kwa moja wakitaka kujuzwa mambo hapa na pale. Wajazakumullahu khaira. Mpaka tutakapokutana tena insha Allahu taala siku ya Jumapili, tunawacheni katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi cha Ukumbi wa Fikhi kimeletwa kwako kwa hisani ya Salsabil Heights. Salsabil Heights, a project of Samad Resources.